Maki umeitaja Linenga kama mara 8 hivi.
Mimi ndo Nenga.
Ndo Nenga official.
Yaani mimi ndio Nenga. Na hiyo jina alinipaga Juma Nature.
Ah.
Nenga si Nenga si Billnass, wewe ni Linenga.
Bana.
Sasa mimi ndio Nenga kabisa.
Ndo Nenga mwenyewe.
Yaani mimi ni Nenga ambaye na aliniomba, lakini for real yani aliniambia brother niachie hii.
Billnass.
Billnass.
Ah, alikucheki kabisa. Nenga maana yake nini kwani? Nenga maana yake nini?
Yaani mimi naitwa Linex Linenga.
Ndio.
Baadaye watu wakaniita Nenga. Hata sasa ukimpigia mtu kama labda Duli, oh, nikimpigia ataniambia, Nenga vipi?
Ndio.
Yes, umeelewa? Yaani kuna mabraza fulani ambao wananijua mimi ile Nenga Nenga hawezi kuniita, hawezi kuniita. Hata nikimpigia pia Juma, brother Juma hawezi kuniita Linex, ataniambia niambie Nenga.
Way back. Ah, kwa sababu asa maana yake ilikuwa kama ni jina lako kabisa. Asa kwa nini Nenga alikucheki akwambia uache kulitumia? Au akwambia alikuomba yeye ndo alimiliki aweze kulitumia yeye?
Kuna saa unajua hutaki kukumbatie, usikumbatie kitu ambacho, yaani sio lazima kukumbatia kila kitu kwenye maisha yako.
Sure.
Kuna vitu unaviacha. Unakiacha, unabakia na maisha.
Kwani neno Nenga lenyewe lina maana gani?
Yaani kwa ni nganga kipindi hicho ndo sisi tunaanza kukua kwenye hii game, ilikuwa neno nganga, yaani Juma Nenga. Umeelewa sijui nakwambia?
Sepenga ndio ilikuwa inapita hizo.
Umeelewa ilikuwa Sepenga, umeelewa ilikuwa style hiyo.
Dolinenga. Eh.
Kwa hiyo kwa hiyo sasa Juma ndo ananiambia, alikuwa anaita wewe unaitwa Linex Linenga.
Ah, okay.
Na ndio Linex Linenga unaisikia kabla Billnass hajatoka.
Ah.
Ndio.
Umeelewa? Yaani Nenga unaisikia,
Okay. Kwa miaka mingi eh.
Kwa miaka mingi sana.
unaisikia Nenga before Billnass hajatoka, hajajulikana.
Yeah.
Ila Nenga unaisikia.
Sure.
Lakini sikukumbatia.
Anaitendea kazi Nenga, unaona kabisa kwamba anaipeperusha Nenga vizuri. Nenga United.
It's okay, yeah, it's okay. By the way, he's a good boy, kwa hiyo it's
For real.
Wewe unapomwangalia nga Billnass unapomwangalia ni Linenga Mjeda yule.
okay. Sasa huku sasa unajua mimi siwezi kukumbatia kila kitu nimekwambia. Kwa mfano, mimi naitwa Linex Sunday Mjeda sasa hivi.
Sawa.
Na hiyo nimepiganisha for many many years. Sasa hii Linex Linenga au hii Nenga, it was my name, sawa. Lakini sasa kama alikuja mtu akaweza kupiganishia hiyo kitu ikaenda viral, lakini nimeamua kuacha wale maniga yangu au watu wangu ambao wananijua kwamba mimi naitwa Nenga waniite tu Nenga.
Wakuita hivyo hivyo.
Just like Sunday, ni kama mtu kama mamangu alivyonipigia simu anaweza kaniita Sunday, ujambo mwanangu? Basi twende hivyo.
For real.
Yani ambacho mimi nilikuwa nataka nijue vizuri jue nini? Nature alisema kwa sababu aliona una tabia ya kuwanenga. Yani Nature alikupa hilo jina kwa sababu ya tabia kwamba dogo anapambana sana huyu. Sasa wewe Billnass alikufuata ukampatia jina kwa sababu aliliomba, lakini ulimuona anavaa anaweza kofia kwamba huyu pia nenga huyu ujue huyu. Ni mpambanaji, yani kijana fulani hivi.
Mpambanaji yani.
Nenga ni hustler.
For real.
He's a big time hustler.
I like it.
Big time kabisa.
Bana mimi nataka leo kwa sababu ni heshima ya Bongo Flava. Inawezekana mitaa mingi imekukuza, imekulea. Kigoma pale mara kadhaa umekuwa ukisema kabisa ni home au vipi?
Sio nikisema. Yaani sitaki kusema.
Pale ndo home.
Na unaendelea kusema.
Yaani sitaki kusema pale kwamba bwana Kigoma mimi ndio kwetu. Yaani hakuna, sina haja ya kusema. Yaani ukimtaja Sunday basi kila mtu anajua, muha yule bwana yeye Kasulu bwana.
For sure. For real. So
Ana dili
Kigoma moja.
my point ilikuwa ni kwamba nataka unitajie mtaa ambao kwa upande wako wewe unauona kama umekuheshimisha kimuziki.
yote.
Yaani mtaa ambao hustling zako zote ulizimalizia pale, kitaa ambacho bwana da ujue pale mimi ndo hada na hit ile nilikuwa nipo kitaa fulani. Nataka hicho kitaa tukipe heshima.
Asa hapo itakuwa sio mtaa mmoja. Itakuwa ni mitaa miwili.
Okay.
Nitajie hiyo.
Mtaa wa kwanza itakuwa ni Kigoma. Kigoma yote. Mimi nimeanza kupata hela ya muziki before sijatoka, na kuja hapa na record na rudi pale nazindua wimbo wangu na napata hela.
Sure.
Mtaa wa pili Iringa.
Iringa.
Okay.
Mimi baada ya kuja, yani nimeanza nimejulikana Kigoma, nikaenda kujulikana Iringa.
Ndio. Iringa sehemu gani ilikuwa?
Mimi sijawahi kukaa Iringa, nimejulikana Iringa kabla sikai Iringa.
Bana.
Umeelewa? Nilikuwa nafanya segment moja ilikuwa inaitwa Mchezo wa Kitaa.
Ndio.
Umeelewa? Kwa umo umo nikawa natumia ile pale kupendezesha nyimbo zangu ni nini
Ngoma zako.
Ah.
mpaka nikafikia point na uwezo wa kwenda kufanya show Iringa.
Bana.
Umeelewa sio ninachokwambia?
Hapo hapo ulikuwa presenter.
Yes.
Ah, okay.
Yeah. Yeah.
Kwa hadi
So Kigoma to
Na
sasa hivi
Iringa.
nilikuwa napiga miguu yote.
au unaimba huku?
Baadaye hiyo segment yangu nikaja nikamwachia Baba Levo. Hiyo segment yangu mimi nilipata dili Ogopa DJ.
Ndio.
Kenya hiyo.
Nikaondoka, lakini sikutaka kile kitu kipotee. Nikamwachia Baba Levo ile segment yangu mimi. Akabaki nayo Baba Levo.
Ndio.
All right.
Yeah.
Iringa huko huko.
Sisi tulikuwa tuna rekodi da pale nini pale tunatuma material una
Ah, mlikuwa mnatuma material.
Oh, okay.
rekodi hapa, ilikuwa inatoa mchezo wa kitaa. Kwa hiyo nikasema hichi kitu siwezi kuua. Ni bora nimwachie mwanangu ili aendelee kukotokota mchuzi kidogo, maisha yafanyeje?
Aendelee.
Yaendelee. Au kote na mimi niokote chochote. Kwa hiyo nikawa nalazimika kuweka those days nilikuwa naweka karibia kama shilingi 100 hivi ya Kenya kumpigia sometime Baba Levo kumwambia leo unawaza kitu gani cha kwenda kufanya pale. Akiwa hana nampa.
Ndio. Kwa Kigoma na Iringa, those are places ambazo ziko moyoni mwako.
Na katika vitu sitakuja kuacha katika, yani akinisaidia Mungu, Mungu mwenye Mungu mwema, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, Mungu wa mitume yote, Mungu mkubwa.
Ndio.
Katika sehemu ambazo I wish I can be the big house. Yani kabisa nikawa nikichoka kukaa Dar, nikichoka Kigoma naweza nikaenda kupoa Iringa.
Iringa.
That's my favorite city.
For sure.
Bana.
Yeah.
Shout out Iringa by the way, 90.9 Iringa Tanzania, tunasikika pale East Africa Radio miomboni nzima Ipogoro yote ile, washikaji zangu za sauti ziko juu kipande kile.
Yeah.
By the way, Iringa is a good place.
Alafu kitu kingine nakukumbusha. Hii game kuna watu hawapewagi maua yao. Ila there is some many people who deserve an flower.
Kama nani? Kama nani?
Wengi wamebeba hii game, wamebeba hadi mablaza wenyewe wamebebwa. Ambao sisi tumewakuta kwenye game.
Kweli, hem tutajie watu.
Kwa mfano
Yaani hao watu ndo walihusika kwenye kuwabeba hadi hao mabrother wenyewe.
hadi mablaza tumekuta kwenye game. Kwa mfano nakutajia mtu mmoja anaitwa Doctor, yuko Kahama pale.
Ndio. Doctor. Ndio.
Yule brother ndio alikuwa anaandaa show kuanzia za mabrother kanda ya Ziwa. Unajua kanda ya Ziwa ndio imebeba game ya Tanzania
Yeah.
Ndio.
miaka na miaka. Anaitwa Doctor, DJ Doctor anaitwa. Huwa watu kuna huyo DJ Doctor, alafu kuna mtu anaitwa DJ Rami.
Ndio.
Sisi tumekuta yeye ndo ana control. Ameanza kuandaa show za kina Professor Master.
Du.
Kama
Huyo Master.
Akiwa huko huko kanda ya Ziwa.
Alafu yuko Kahama lakini anaweza kucontrol akakutengenezea show Mwanza, Geita, wapi, wapi. Yaani ukajikuta umekaa pale kanda ya Ziwa, unajikuta umekaa miezi miwili.
Ndio.
unaokota tu.
Anakucontrol, yani anacontrol vitu. Everybody knows bana.
Lakini hawatajwi. Kwa nini?
Hawaongelewi hao watu.
Kwa nini?
I don't know, lakini ni watu pia wana mchango kwenye hii game kwa sababu ni watu wamefanya vitu vikubwa sana kwenye hii game.
Sure.
Yes, kwa sababu walikuwa wanasababisha artist anaweza kupata mchuzi.
Kweli.
Umeelewa? Kwa sababu huwezi kuwa msanii hauna michuzi, uongo.
Huwezi kufanya kitu.
Umeelewa? Hata kama una ngoma kali zina hit zinafanya afu michuzi hauna. Doesn't make sense.
Sasa mablazo wameenda wapi? Kwa sababu siku hizi ukiangalia moja ya kitu ambacho watu wana struggle sana kukifanikisha kwenye game ya Bongo Flava ni hizo show. Kwa sababu inaonekana kama hao mabrother au kina Doctor hawapo tena, yani
Mablaza wamekata tamaa kwa sababu walidili na watu ambao hawana fadhila.
kivipi? Wakati walikuwa wanafanya biashara wanaokota.
Watu hawakumbuki fadhila kama hivyo, hawawa mention. Umeelewa sijui? Hata kukaa tu kwenye redio, yani kwenye redio kama hivyo kipata chance kwamba big shout my brother labda DJ Doctor hivi na hivi, hawa mention my brother, lakini my brother wamefanya vitu vikubwa. Hapa navyoongea I'm sure mtu kama watu kama kina Kibla, Professor, umeelewa? Kina Feruzi, kina Rodais wote wametutangulia kwenye hii game.
Yeah.
Yani I'm sure kuna, nikimzungumzia DJ Doctor wa Kahama, oya huyo mtu ni mtu mbadi, akipita road hivi anapiga PA.
Ana hype noma.
Wewe kasheshe ni shy.
Anawasimamishia mji. Ni
Alafu ametengeneza trust kwamba ukienda pale kama yeye hajapiga PA,
watu waje.
Shughuli haifai.
uokoti chochote.
By the way, sijajua kwa nini lakini wasanii ndo mnaonekanaga kwamba mna maisha ya hivyo, kwamba wale ambao waga wanawabeba wale asilimia nyingi waga mnawatupa, mnakuwa
Amrudishi fadhila.
Cape.
front.
I'm not cape. Wao ni watu cape. Yao kofia.
Ukiwa na maana gani? Sijakuelewa.
Yaani mtu cape. Mtu cape ni mtu ambaye sio mtu real, sio mtu mkweli, mtu muongo.
Okay.
Sure.
Yaani mtu ambaye si mtu cape tunamuita, unajua mtu cape ni mtu ambaye hata umfanyie nini, hata umfanyie wema gani, hawezi kuwa mwema kwako. That's a cape niggas.
All right.
Yeah.
Ambao au cape artist ndo wako shares.
Sawa.
Sasa they are cape.
Wako wengi.
Sasa hiyo ni wao ni watu cape. Nimekumentionia watu ambao hujawahi kuwasikia.
For real.
And we super proud of you.
Haya, kwa mfano nakutajia mtu mwingine pia ambaye ana mchango kwenye hii game, lakini sija kumsikia amekuwa mentioned kwenye hii game. Kuna mtu anaitwa Saidi Mdoe.
Saidi Mdoe.
Saidi Mdoe ni master ambaye ameanza kuprint hizi posters ambazo tunabandika kwenye mashow zetu. Oya, sisi hatujatoka. Mimi sijatoka. Mimi nimejulikana mwaka 2010. Huu ni mwaka 16 kwenye game, si ndio?
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Yes.
Saidi Mdoe ameanza kuprint. Sawa? Kuprint zile posters miaka inaweza kufika hata 25, 26. Yeye ndo ana print hiyo mitikasi.
Hivi ndio yule brother ambaye
Aisema
Lakini huwezi kumsikia huyo ana mchango kwenye game, ana mchango.
Wana mchango.
anao kuprint poster kwa ajili ya show zako, mtu ana mchango.
Na sometimes hata watu wanakuta labda walikuwa hawana michuzi, saa nyingine watu wanamuendesha, bwana brother ni printie mimi nikachekeche vitu huko.
Du, noma na nusu.
Umeelewa sio ninachokwambia?
Sasa
Mtu kama huyo huwezi kumsikia anakuwa mentioned kwenye hii game. Unanielewa ninachokwambia? Kwa kuna watu kibao ambao wamekaa behind the scene, yani wamewekwa behind the scene au wamewekwa nje ya mchezo, ila wana mchango kwenye hii game, kwa sababu tusisahau kwamba kwenye hii game kuna kina Juma Nature feki wameenda kupiga show huko mapolini balaa, kwa sababu watu walikuwa wanamwona Juma Nature kwenye gazeti, huyu ndo Juma Nature, kumbe huyu ndo LINEX Ma TV kasheshe.
Noma.
Sawa, wewe umekuwa miongoni mwa watu ambao sisi kwetu, by the way, sisi tuna heshima ya Bongo Flava kila Ijumaa. So tunakwenda kwa foleni.
Okay.
Zamu yao itafika kwa sababu leo ilikuwa zamu yako na umekuja. Big shout out kwako kwa kuwakumbuka washikaji. Bila shaka kuna watu tutakuwa wamewakumbusha. Speaking of kusupport vipaji vya watu, wewe pia ni miongoni mwa watu ambao una support sana. JR, kama ulikuwa hujui, mpaka Amber Lulu kama sikosei ni mtu ambaye amepita kwenye mikono ya LINEX.
Yeah.
Yeye ndo ambaye amesababisha Amber Lulu katoka. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu Lava Lava kapitia kwenye mikono yake, yani kamsupport sana.
Yeah, kabisa.
I wish to know safari yako na support za muziki upande wa Lava Lava zilianzaje? Kwa nini uliamua kumsupport jamaa na ilikuwaje ile, then tutakuja kumalizia.
Shida yangu mimi ni moja. Nishai kusema hivi, niishi Mungu alivyoniumba. Nirudie tena. Kasheshe.
Ehe.
Niishi jinsi Mungu alivyoniumba au niwe mtu kavu? Jibu swali.
Ulichagua nini wewe?
Nakuuliza wewe sasa.
Kuishi Mungu alivyokuumba?
Niishi Mungu jinsi alivyoniumba au niwe mtu kavu?
Aya, natamani mimi nitoe views zangu.
Wewe sasa niambie.
Mimi natamani uishi Mungu alivyokuumba.
Basi mimi kumsaidia mtu ni jinsi Mungu alivyoniumba.
Okay.
Mimi nishasaidia watu kibao na siwezi na mimi sijawahi kutegemea mtu asijue aje nirudishie chochote. Watu kibao wamepita kwenye mikono yangu na wamefanikiwa.
Umesaidia watu cap sasa.
Na I don't care akinipigia, asiponipigia, akiwa rafiki yangu tena asipokuwa, I don't care. Kwa sababu sikufanya kutegemea return ya mtu.
Alright.
Mimi nikikufanyia wewe kitu kizuri, mimi sitaki return yako. Yani si expect return. Kwa hiyo mimi niko sawa.
Sawa, unaweza ukawa wewe expect returns zozote.
Na ndio maana nikwambie kitu kimoja na kufundisha kitu.
Aha.
Kama huna moyo mgumu, usisaidie mtu yote kwa sababu utaumia.
Okay.
Ukiwa hauna moyo mgumu, usisaidie mtu yote, just live your life and ishi, nyosha, ishi maisha yako wewe binafsi.
Nisisaidie mtu.
Inawezekana wema wako ndo umekusababishia pia sometime unaingia kwenye matatizo na watu, kwa sababu niko na taarifa za kwamba kuna time ulikuwa ukitaka kufanya kazi na Marioo, then ikaingia tafulani za hapa na pale na kina ABBAH Mixer kutaka kupeleka na mapolisi. Inawezekana pia kwa sababu ya roho nzuri ambayo unakuwa nayo inakufanya unaingia matatizoni na watu.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi niko sawa na watu ambao niliwakuta kwenye game na walionikuta kwenye game.
Sure.
Swala kwamba nilishangaa kusikia story kwamba mimi nimetaka kupelekana polisi na ABBAH. Mimi ABBAH nampeleka polisi kwa sababu gani? ABBAH mimi ni mwanangu.
What's happened?
Sasa mimi nagombana na ABBAH kwa sababu gani? Mimi hapa ninavyokuambia na wimbo pia na wimbo mwingine tena sio sikulipa mimi. Alilipa Baba Levo. Uko pale kwa ABBAH natikia nikarekodi. Ni mimi tu na mitikasi yangu kibao kibao, ndo maana sijaenda.
So
Kwa issue ya polisi ilikuwa ni ya ABBAH au Marioo?
Sasa mimi nampeleka Marioo amenifanya kitu gani?
Ilikuwaje hiyo kitu?
Mimi nilishangaa, sijui hiyo story sasa imetoka wapi. I don't know. Mimi nisa nimpeleke ABBAH polisi akatafute nini?
Ndio.
Nishinde kwenda pale studio, labda kama nina shida naye kwamba bwana Abba naomba wimbo wangu, au Abba 1 2 3 4 5. Marioo ni mdogo wangu mimi.
Si ndio?
Ehe. Sasa mimi na Marioo tupelekane polisi kwenye engo gani? Kuna biashara gani tumefanya ikashindikana tupelekane polisi? Jamani.
Ulivyosikia hizo taarifa ulijaribu
Nakumbuka nilicomment, alikuwa yuko hapa Abba. Nikaja nika comment kwenye page East Africa for respect.
Si ndio? Sure.
Nikasema jamani, wewe nikamuuliza Abba, nilikupeleka polisi uko umenifanya nini?
Wewe mwenyewe ulikuwa hujui.
Kwamba mlipelekana polisi bila kujuana au?
Mimi nimpeleke Abba polisi, amenifanya kitu gani?
Itakuwa walimwambia polisi bwana Sunday huyo.
Mlikutana au mlizungumza kwa simu baada ya kucomment vile? Na mkaliongelea hiyo?
Abba mimi umeona Abba Jaiva. Yani we are family.
For real.
Mimi na wimbo na Jaiva, mimi Jaiva na Mix.
I know that song.
Ehe.
Yeah.
Umeelewa? Yani Abba na ndugu yake yule Jaiva ni maniga wangu kabisa, yani they are family. Umeelewa? Ni vile tu sipati. Unajua mimi na kitu kingine pia na si mtu wa kujimix sana. Mimi na machimbo yangu naendaga. Ehe. Kuna sehemu ambayo labda Abba anaenda mimi siwezi kwenda. Au Jaiva anaenda mimi siwezi kwenda. Au kuna rafiki yangu mwingine labda ukuta mtu kama tisa, kuna sehemu anaenda labda mimi siendi.
Ndio.
Ehe, umeelewa? Kwa hiyo najikuta kwamba tunapishana kwa sababu ya jinsi ya kumingo, ila hatuwezi kuacha kwa washikaji.
Umemzungumzia Baba Levo, nimekumbuka kitu kimoja.
Nataka tumalize kwanza hiyo ya polisi hiyo.
Hiyo Aba
Yani tumalize kabisa. Nataka nijue ulivyoona vile yeye kazungumza na ulivyo comment, mlikokutana mkazungumza. Yani kwamba bana vipi?
Tulipigia simu tunacheka tu, jamani kasheshe hii.
Kwa alidanganya kwa hiyo.
Eh?
Alidanganya au alikuwa Aba?
Nani sasa?
Aba.
Alisema nini?
Wasi uli comment?
Wewe ulicomment pale.
Nilicomment nikasema hiyo, mimi ndio tumepeleka polisi kutafuta nini tena?
Sasa mlipopigana simu mlizungumza, yani mlizungumza nini?
Simpigie baba na simu hapa niongee, kwani shida iko wapi?
Kwa maana yake ni jambo ambalo lilitengenezwa na kulikuwa hakuna ukweli wowote kwenye hiyo.
Ah, bwana mimi siwezi kupelekana polisi na baba bwana, uongo.
Na ni sio ukweli kwamba wewe ulihitaji kufanya kazi na Marioo then wakawa wanakurusha rusha maybe project yako ambayo ulikuwa unataka kufanya naye ambayo Abba alikuwa anasimamia ndio ikapelekea mambo ya kuzungushiana kuzungushiana, ukaona uende ukaripoti polisi.
Nikaripoti polisi.
Kwa sababu scenario iliyokuwepo ni kwamba wewe ndio ulienda polisi kutoa taarifa kwamba kuna wana wamekuzingua.
Ah, bwana uongo bwana, mimi sijawahi kuenda kumshtaki mtu yote polisi kwa sababu ya game. Ah, huu ni mchezo, mchezo una wakati. Kila mtu ana wakati wake. Kama nikitaka kufanya kazi na mtu ambaye yuko kwenye prime time yake, asipoona mchango au asipoona energy labda ambayo nishakuweka kwenye hii game, akaona hatuna haja ya kufanya kazi, it's okay. Hakuna haja ya kunini kufikishana mbali, kufanya na vitu vya kidwazi nini nini.
Si ndio?
Unaona, kwa mfano kama kuna watu kwenye prime time kama kina producers Abba yuko kwenye prime time yake,
Yeah.
Touch ni jitu fulani lipogo tu.
Si ndio?
Yaani likikugongea limekugongea. Umeelewa? Ehe. Lakini pia kwa mfano sasa hivi labda unakuta asilimia kubwa uje nimefanya kazi na maproducer wa hip hop. Yaani kama hivi ni kama anataka kutingisha tingisha vitu. Umeelewa? Kwa mfano na wimbo natoa leo unaitwa Shatokea. That story nimemzungumzia mtu ambaye namjua na alijua kwa sababu ya mwanamke.
Alijua kwa sababu ya mwanamke.
Na ule wimbo unaitwa Shatokea au Wasifu wa Marehemu. Na kila kitu ambacho kinaendelea kwenye ile game ya mshikaji, yani yale maisha ya mshikaji ya ndoa yake, I was there, nilikuwa naona mpaka inafikia hatua mshikaji akaamua 1 2 3. Kwa hiyo naondoka pale kama shahidi. Sasa basi huo wimbo amefanya mtu kama Bin Laden. Sasa Bin Laden nampelekea Zuku pale.
Ndio, kuna namna inabidi ufanye. Kuna
Nitampelekea Zuku. Si lazima nikatingishe vitu. Haya. Na mimi nitaongea vitu vingi hapa.
Si ndio? So hakuna project ambayo ulitaka kufanya na Marioo.
Ipo.
Mmefanya?
Tuache. Tutakwambia tukishakuwa nao mkononi.
Ndio hiyo ambayo ilifika.
Kufanya project sasa hivi sio mchongo, ni mpaka kitu chako uwe nacho mkononi.
Nataka nijue hivyo kwa sababu ile Story ambayo tulikuwa tunaiongelea chanzo chake, yani ile story ya mambo ya polisi chanzo chake ni hiyo collab. Ndio maana nimeuliza ipo au haipo.
Sasa mimi Marioo amenifanya nini au Abba kanifanya nini mpaka mimi nimpeleke polisi?
Collab ipo au haipo kiongozi?
Eh?
Collab kani ipo au haipo?
Sasa Marioo si mdogo wangu mimi bwana, muda wote rafiki yangu.
Si ndio? Kwa collab ipo.
Kwa hiyo collab ipo.
Kuna kasheshe gani? Ah, niache bwana.
Nilikuwa nataka